Wito umetolewa kwa washikadau wa michezo nchini kuboresha miundo msingi kwa vijana ili wapate muda bora na sehemu ya kufanyia mazoezi ili wapate fursa ya kuendeleza talanta zao tofauti kuanzia nyanjani hadi kitaifa.
Langu kwa serikali, kwa sababu nimeona michezo kama hii ikifanyika tangu nikuwe mdogo, ni kuhimiza tu serikali ikuje up na structures kutoka grassroots, especially ward levels, ili hawa vijana wanapoanza kukua na venye wameintroduce CBC, vijana wanapoanza kukua, hii talent ikuwe tapped kutoka chini, tusingoje mpaka vijana wamekuwa wakubwa. Kuna vielelezo ambao ama maadili ambayo yanakuja yanainterfere nayo na hii talanta inapotea hapa chini. So to introduce structures kutoka grassroots ili hawa vijana waweze kukuza hii talanta kutoka chini ili tuweze kufika kwa nyanja za juu.
Haya ni kwa mjibu wa mwanzilishi wa kipute cha ukumbusho wa Branton Wakhungu, Brian Nyanzwa, wadi ya Bokoli, eneo bunge la Webuye Magharibi, akilenga kuwahusisha vijana katika mashindano ya michezo ili kuwaepusha na visa vya kihuni pamoja na kutumia mihadharati msimu wa likizo ya mwezi Disemba.
Ndugu yangu alikuwa ni mtu alikuwa anapenda kucheza football sana. Alikuwa anachezea timu ya hapa especially during December, sisi tukikuwa wakubwa kulikuwa na ile michezo. Sasa yeye alikuwa anapenda kuchezea timu ya Lumonya FC. So kwa hiyo niliamua nimkumbuke kwa mchezo ambao yeye mwenyewe alikuwa anaupenda ambao ni football. Ili tusiwachane na hizi talents zikienda, watutengenezee platforms maybe from the ward levels hadi kule juu, ndio tusiweze kupoteza vijana wengi maybe kwa pombe na vitu ambavyo vinahusikana na maadili katika jamii.
Muungano huu wa vijana unalenga kuhakikisha vijana wenzao wanafaidika kupitia michezo mbalimbali kwa kujiunga na timu tofauti ambazo zinashiriki ligi ya ngazi ya juu, hili likikaririwa naye Frank Masika.
Sisi wenyewe ni vijana na vijana kwa kawaida inaeleweka kuwa vijana ni viongozi wa kesho, lakini kwetu sisi vijana ni viongozi wa sasa, na tuliamua tuchukue initiative hii kwa sababu sisi wenyewe ni vijana, na tusipoanzisha tukingoja wale waje watusaidie, tutangoja hadi tuwe wazee, vijana wengine wakitutegemea. Na tukianza sasa hivi, kwa mfano sasa hivi vijana wengi wanapotea kwa madawa za kulevya. Tumeona marafiki zetu wakiingia kwa depression, wengine wakipoteza maisha yao, lakini sisi wenyewe tukichukua initiative hii na tusaidie wale ambao bado wako, tunaona kwamba tutaenda mbali.
Kwingineko, Bungoma Stars ndio mabingwa wa mashindano yanayoendelea kanda ya magharibi ya Kileo Malala Super Cup eneo bunge la Kanduyi. Stars waliwanyuka Bukembe mabao 2-0 ugani Sudi, mabao ya Stars yakifungwa naye Bonhes Mohehe na Mesha Karani kipindi cha pili.
Tumeng'ang'ana vijana wadogo wakuja wafike hapo, nataka tu exposure then mpaka timu ya next year ya shule. Vijana imekubalika matokeo na nataka tu wajitume, alafu next time pia iko.
Juu sisi tunaenda kuchukua hiyo milioni. Na vijana wangu vile niliwaambia, ukiona pia vile tuna approach hii game, kila game sisi tunaichukulia serious. So game zote zile tunaenda huko, team opponent yenye itatuface wakuja kama wamejipanga. Huku si mara ya kwanza, nishaikuwa huko na Harambee United. So najua utamu wa huko, ndio maana nilikuwa serious sana na hii timu yangu. Na pia preparation yetu ilikuwa poa.
Stars sasa wanajiunga na timu zingine 38 zitakazogaragazana katika uga wa Mumia Sports Complex kuanzia Disemba tarehe 25 kulenga kutua taji kuu la Malala Super Cup mwaka 2023.